For the public consumption. Gene Man is here.
Siku 5 zilizopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtayarishaji na pia kwa sasa msanii wa kimuziki Genius Jini X66 alishare video hizi mbili. Video ya kwanza inamuonesha msanii Bahati kupitia wimbo wake mpya ambao una siku 7 tangu utoke, unaitwa Huyu. Lakini pia video ya pili kwenye posti hiyo moja ni collab yake na Jay Melody ambao amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana. Hits nyingi za Jay Melody amekuwa akizitayarisha Genius Jini. So collab yao inaitwa Duo. Collab hii ina takriban miezi 4 tangu kutoka kwake. Ilianza lyric video na kisha ikafuatia official music video. Sasa baada ya kushare kazi hizi mbili, akasindikiza na caption isemayo, nikishusha hii nyimbo nani atanilaumu? Ku create sound huwa sio kitu chepesi jamani, tunaumiza sana akili. Hii ni mara ya pili biti zangu na copy nikiongea sijui inaonekanaje. Akamtag Bahati na kusema kwamba kaka, ungehitaji hii sound ungenicheki tu ningekutengenezea kuliko kufanya hivi. Akaweka mikono ya kushukuru na kusema nawapenda sana Kenya cause ni second home, but pia tusifanyeni hivi please. Sasa ukisikiza hizi kazi mbili, si upande wa ushairi kwamba kuna mfanano, hapana, ni upande wa beats ambapo kazi hizi zote mbili ni maadhi kama ya Zouk na kuna mfanano mkubwa sana kazi hizi mbili upande wa beat, na hiki ndicho ambacho kimeweza kumfanya mtayarishaji huyu kutoka hapa nchini Tanzania kutokufurahishwa na haya maamuzi ambayo ameyafanya Bahati, hasa akiamini ya kuwa amechukua biti lake na kulibadilisha kwa kiasi kidogo sana. Sasa masaa mawili yaliyopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Bahati ameweza kutoa taarifa kuwa hatimaye wimbo wake huo umefutwa upande wa YouTube, na mtu ambaye ameweza kutoa malalamiko hayo upande wa YouTube ni Genius Jini X66. Kama unavyo hapo, this video is no longer available due to a copyright claim by Genius Jini X66. Sasa Bahati akasindikiza na caption isemayo another attack from Tanzania, na kuwa hizi ni shutuma zingine kutokea nchini Tanzania, na kumtaja mhusika hapo Genius Jini na kusema kwamba ameufuta wimbo wangu wa Huyu YouTube ambao ulikuwa ukitrend namba 2, akimaanisha kwa nchini Kenya. Haya yanakuwa ni malalamiko ya pili kwa msanii Bahati kwa wimbo wake kufutwa baada ya mwezi Julai mwaka huo kuachia single to Diana ambayo alimshirikisha Bruce Melody na kudai kuwa Zik Media ameufuta wimbo huo. So haya ni malalamiko ya pili kwa kazi yake hii kufutwa, licha kuwa Diana single ilirejea na kufanya vizuri. Ni wakati kazi ikiwa na muda mchache tangu kutoka kwake tayari imekwisha kufutwa, na chochote kitu ambacho kitaendelea kuhusisha wawili hawa nitakusogezea hapa. Hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.